Hii ni UhondoTV YouTube na hii ni Uhondo Michezoni ya UhondoTV. Karibu kwa updates na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kutimua anga. Na bila kupoteza muda nikwambie tu jina langu naitwa Emmanuel Chazi, ambatana nami mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki kuweza kupata yale mengi ambayo yameweza kujiri katika upande mzima wa michezo. Na moja kwa moja nikianza na taarifa ambazo niko nazo siku hapa leo, na taarifa ambayo naanza nayo, tunafahamu taarifa ambayo imeweza kuibuka hapo siku ya jana kutoka katika uongozi wa klabu ya Yanga, ambapo kupitia kwa makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela aliweza kutoa taarifa na kuzungumzia kuhusiana na mkataba wa Simba pamoja na mchezaji Morrison una mapungufu makubwa katika sehemu mbili, akisema kuwa hakuwa na shahidi lakini amesaini kwenye upande wake, lakini pia CEO wa Simba hajasaini. Taarifa ilisema kuwa Simba haijaridhia mkataba wa Morrison kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. FIFA inamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga. Frederick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Yanga, aliweza kuzungumza hivyo. Kufuatia taarifa hiyo, nimeweza kumtafuta na kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na mchezaji wa zamani wa Yanga pamoja na mchambuzi wa masuala ya soka Ali Mayai Tembele, na hapa anafafanua zaidi kuhusiana na sakata hilo la mchezaji Bernard Morrison pamoja na Yanga kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kutolewa hapo jana.
Mimi ninachokiona kile ambacho jana mwanasheria Alex Mgongolwa alikuwa anakizungumza ni kuwasilisha malalamiko, ni malalamiko, yani ni kulalamika kwamba namna ambavyo kupata mkataba wanajua wao, lakini anasema mkataba ambao inaonekana umeingizwa kwenye system ambao ni mkataba wa mchezaji Bernard Morrison na Simba, inaonekana kuna baadhi ya maeneo ambayo hayakusainiwa. Kwa hiyo walichofanya alichokielezea Mgongolwa ni malalamiko kwamba kwa sababu kuna kesi kama hiyo ya mkataba ambayo alipeleka Bernard Morrison wakati ule kwamba hana mkataba na Yanga, lakini baadaye ikaonekana ule mkataba haukukidhi mahitaji ya kuitwa mkataba, kwa hiyo akawa yuko huru. Kwa hiyo walichopeleka ni malalamiko, kulalamika kwamba kama ule ulitafsiriwa sio mkataba na hili huu mkataba ambao umeonekana, ingawa bado shirikisho halijasema chochote, sidhani kama ni mkataba wa kweli au sio wa kweli. Kwa hiyo baadaye kama itathibitika kwamba ni mkataba wa kweli au sio wa kweli, ni mamlaka ya shirikisho ndio watakao wenye mamlaka ya kuzungumzia hilo. Lakini walichokisema ni malalamiko kwamba inapoonekana huu mkataba na wenyewe pia haukukidhi mahitaji ya kuitwa mkataba. Kwa hiyo bado Bernard Morrison bado wanavyolalamika wao kwamba anaonekana bado hajasainiwa na Simba, kwa sababu kama ule haukuwa mkataba, basi na huu hapa ambao waliwasilisha pale Mgongolwa na wenyewe nao anaona haukidhi kuitwa mkataba.
Ndio, taarifa hizi kama zitakuwa za kweli, kitu ambacho najiuliza, mkataba huu imewezekanaje Yanga kuweza kuufahamu, kwa sababu ni mkataba ambao unamhusu Simba pamoja na Morrison mwenyewe.
Ni kweli ni mkataba ambao wenye mamlaka ya kuwa nao ni Simba, Morrison pamoja na shirikisho ambao ndio linalosimamia mikataba kupitia system ya TMS, ambao wao wana password ndio wana control of course na CAF pamoja na FIFA, kwa sababu kipindi cha usajili cha dirisha dogo huwa au dirisha kubwa huwa wakishapewa password unakuwa wazi kwa vilabu vyote, lakini ukishafunga, ukisha dirisha limefungwa, maana yake mwenye access hapo sasa ni shirikisho la soka la nchi husika pamoja na CAF ambao ndio wanasimamia hii TMS, Transfer Matching System. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo walipata hapo, ndio kweli maswali mengi yani kuna maswali mengi ya kujiuliza kwamba wamepataje. Sasa kusema kwamba huo ni kweli ni halali au sio halali au ni feki au sio feki, ni shirikisho ndilo litakalozungumza kwamba kama hicho kweli, maana yake imetamalaki kwenye mitandao kwamba kuna kipengele kinaonekana kwamba kama kuna saini sijui ya Morrison na nini, lakini upande wa pili ambapo anatakiwa saini partner mwingine ambaye ni Simba panaonekana hakuna. Sasa kama ni kweli au sio kweli, sasa ni shirikisho ndio litaelezea kama ule mkataba ni kweli au sio kweli. Sasa waliopataje pia shirikisho litawauliza Yanga kwa maana ya kupitia mwanasheria Alex Mgongolwa ambaye jana alikuwa anawasilisha.
Kwa maana hiyo Yanga nao wanaweza kuwa wameingia katika sehemu ya makosa, kwa maana kutoa tuhuma na taarifa za makosa mkataba ambao pengine wao hawauhusu kwa wakati huu.
Sasa malalamiko ni haki ya mtu. Yaani kama vile wewe ukiwa Mtanzania unaweza ukawa huko Dar es Salaam, lakini kuna Mtanzania mwingine akauawa Songea, una haki ya kulalamika yule Mtanzania wa Songea kwa nini kauawa, hata kama sio ndugu yako, lakini as far as ni Mtanzania. Kwa hiyo as far as wanashiriki ligi moja, Vodacom Premier League, kwa hiyo naye ni partner, yani naye pia ni mdau, kwa sababu wanashiriki katika ligi moja, na ni issue ambayo inahusisha mchezaji ambaye hata Yanga nao pia walishakutana na kesi kama hiyo ya mkataba kwamba ni halali au sio halali. Sasa ndio sababu wakapeleka malalamiko. Kwa hiyo lazima ieleweke kwamba haya ni malalamiko, kwa jinsi alivyokuwa anaelezea Alex Mgongolwa, ni malalamiko, sio kesi kwamba anamshtaki mtu fulani. Hapana, ni malalamiko.
Sasa kwa malalamiko haya, hivi inawezekana mchezaji kupata kibali na sehemu zote kuweza kupitia taratibu za vibali na mkataba kukaguliwa, hatimaye mchezaji kupata kibali na bila kugundua kwamba mkataba huu una makosa?
Sasa hapo ndipo shirikisho litakuja kutoa maelezo, kwa sababu siku zote ili mchezaji ukiona mchezaji anapewa anacheza ligi, ujue tayari ameshasajiliwa na timu na tayari usajili wake umeshapitishwa. Yaani mchezaji hachezi kama hana leseni, yeye leseni anaipata baada ya usajili wake kupitishwa. Kwa hiyo sasa maelezo yote hayo yanakuja kutolewa na shirikisho, kwa sababu tayari shirikisho limeshajibu, umeona kwenye barua kwamba linayafanyia kazi hayo malalamiko. Kwa hiyo ni malalamiko, kwa hiyo pengine shirikisho litatoa tu clarification, maelezo kwamba nini ni nini na nini ni nini.
Pengine kwa kumalizia, hii inaleta taswira gani sasa kwa vilabu hivi viwili na kipi kitarajiwe?
Taswira iliyopo ni kwamba siku zote Simba na Yanga huwa bado zinaendelea kushindana. Huyu Morrison angekuwa akashukuliwa na klabu nyingine kwa Simba au kwa Yanga wala isingekuwa shida, lakini kwa sababu ya utani wa jadi uliopo baina ya vilabu hivi viwili, siku zote bado utaendelea kutamalaki. Morrison leo hii angekuwa kaenda Namungo au kaenda Ihefu au kaenda Gwambina, wala hata kama isingekuwa kwa kufuata taratibu na nini, wala isingekuwa shida, lakini as far as Morrison anahusisha vilabu viwili vya Simba na Yanga, ndio sababu mambo haya yameendelea kuwa mjadala wa nchi kwa muda mrefu.
Shukrani sana kaka Ali Mayai, pengine tutatafutana tena kwa taarifa zaidi ambazo zitakuwa zimejiri kuhusiana na hili.
Asante, nashukuru.
Na kwa taarifa zaidi ambazo.
Huyo ni Ali Mayai alimaarufu kama Tembele, mchambuzi wa masuala ya soka na mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga. Tukiachana na taarifa hiyo juu ya sakata la mchezaji huyo Bernard Morrison, mara hii ninayo taarifa nyingine ambapo leo hii kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije ametangaza kikosi cha Taifa Stars kitachoingia kambini Oktoba 5, 2020 kujiandaa kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Burundi. Katika kikosi hicho orodha ya wachezaji ambao wameweza kuitwa ni kama ifuatavyo. Magolikipa ni Metacha Mnata kutoka Yanga, Aishi Manula kutoka Simba na David Kisu kutoka Azam. Mabeki ni Shomari Kapombe kutoka Simba, Israel Mwenda kutoka KMC, Mohamed Hussein kutoka Simba, Bryson David kutoka KMC, Bakari Mwamnyeto kutoka Yanga, Abdalla Sebu kutoka Azam, Dickson Job kutoka Mtibwa Sugar, Edi Mobi kutoka Polisi Tanzania na viungo ni Jonas Mkude kutoka Simba, Himid Mao kutoka ENP ya Misri, Simon Msuva kutoka Difa El Jadidi ya Morocco, Ditram Nchimbi kutoka Yanga, Faisal Salum kutoka Yanga, Ali Msengi kutoka Stellenbosch FC ya Afrika Kusini na washambuliaji ni Mbwana Samatta kutoka Fenerbahce ya Uturuki, John Bocco kutoka Simba, Mzamiru Yasini kutoka Simba, Idi Nado kutoka Azam, Thomas Ulimwengu kutoka TP Mazembe, Nixon Kibabage kutoka Difa El Jadidi ya Morocco, Saidi Hamisi kutoka Simba na Salum Abubakari kutoka Azam FC. Hicho ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambacho kimeweza kutangazwa siku hapa ya leo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Burundi. Unaendelea kufuatilia UhondoTV na hii ni Uhondo Michezoni. Taarifa nyingine ambayo niko nayo ni taarifa kutoka katika Bodi ya Ligi Tanzania TPLB ambapo imetoa taarifa kufuatia maamuzi yaliyofanyika juu ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Septemba 30, 2020 ambapo ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya Vodacom mechi namba 28, Kagera Sugar na KMC. Timu ya KMC imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani ambapo walifika saa 6 na dakika 42 mchana badala ya saa 6 na dakika 30 mchana. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha 54 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. KMC imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la wachezaji wa timu hiyo kutotumia mlango rasmi kuingia uwanjani na badala yake kutumia tundu la uzio wa uwanja kuingilia uwanjani, huku baadhi ya wachezaji wakiingia uwanjani kwa kuruka uzio wakiingia kwenye mazoezi ya timu hiyo siku moja kabla ya mchezo uliochezwa Septemba 25, 2020 kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ambayo imeweza kutajwa hapo ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Kagera Sugar imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la gari aina ya Noah kuingia uwanjani na kuanza kuzunguka katika dakika ya 9 ya mchezo na gari aina ya Land Cruiser kuingia uwanjani dakika ya 29 na kuanza kuzunguka uwanjani wakati mchezo ukiendelea katika mchezo uliochezwa Septemba 25, 2020 Matukio hayo yalitokea kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni pamoja na sheria ambazo zimetajwa hapo ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kocha msaidizi wa KMC Bwana Habibu Kondo ametozwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa michezo mitatu kwa kosa la kuingia uwanjani baada ya mchezo kuisha na kuwashambulia waamuzi kwa maneno makali katika mchezo uliochezwa Septemba 25, 2020 kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ambayo imetajwa hapo ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Mechi namba 29, Mbeya City na Namungo FC. Timu ya Mbeya City imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani ambapo walifika saa 8:54 mchana badala ya saa 8:30 mchana katika mchezo uliochezwa tarehe 25 Septemba 2020 katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ambayo imeweza kutajwa hapo ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Mbeya City imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la gari la mkurugenzi wa Mbeya kuingia uwanjani wakati wa mechi, wakati wachezaji wakiwa wanapasha misuli saa 9:18 mchana katika mchezo uliochezwa Septemba 25, 2020 kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ambayo imeweza kutajwa hapo ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi namba 34, Mtibwa Sugar na Yanga Africa. Timu ya Dar es Salaam Young Africans imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wa timu yake waliokuwa upande wa kaskazini kusukuma geti kwa nguvu na kuingia eneo la kuchezea kwa maana ya pichi, jambo lililopelekea mahojiano kwa maana ya interview kati ya Azam TV na manahodha kukatishwa na kushindikana kuendelea tena katika mchezo uliochezwa Septemba 27, 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ambazo zimetajwa hapo ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans pia imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wa timu yake kuonesha vitendo vya utovu wa nidhamu kwa kuwapiga na kuwachania jezi mashabiki wanaohisiwa ni wa timu ya Simba waliokuwa wamevaa jezi za Simba katika mchezo uliochezwa Septemba 27, 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ambayo imeweza kutajwa hapo ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Halikadhalika, mashabiki wawili wa timu ya Dar es Salaam Young Africans wanaofahamika kwa majina maarufu ya Osama na Jessica nao wamefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa maana mwaka mmoja kwa kosa la kushiriki tukio la kuwapiga na kuwachania jezi mashabiki waliokuwa wamevaa jezi za Simba wakihisiwa kuwa ni wa timu hiyo katika mchezo uliochezwa Septemba 27, 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Katika kufanikisha maamuzi hayo, picha za mashabiki hao zitabandikwa kwenye magazeti yote ya viwanja vinavyotumika katika michezo ya ligi. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kamati inalipongeza jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa kulishughulikia jambo hilo kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Pia kamati inatoa onyo kwa klabu zingine kuelimisha mashabiki wao kutojihusisha na vitendo vyote visivyokuwa vya kimichezo ikiwemo kupigana na kuchaniana jezi. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB leo Oktoba 2, 2020. Na sasa nihitimishe kwa kutazama taarifa za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo ligi hiyo imeweza kuendelea leo katika mzunguko wa 5, na leo Ijumaa Oktoba 2, 2020 umechezwa mchezo mmoja ambapo Dodoma Jiji wameweza kucheza dhidi ya Ruvu Shooting na mchezo huo, na katika mchezo huo Dodoma Jiji FC imeweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo uliochezwa ndani ya dimba la Jamhuri mkoani Dodoma. Ligi hiyo itaendelea tena kesho Jumamosi Oktoba 3 ambapo michezo minne inatarajiwa kuchezwa katika viwanja tofauti. Gwambina wataikaribisha Ihefu majira ya saa 8 mchana katika dimba lao kule Mwanza. Namungo FC watacheza na Mwadui majira ya saa 10 za jioni. Mbeya City wao watacheza na Tanzania Prisons majira ya saa 10 jioni, na mchezo wa mwisho kwa siku ya kesho utakuwa ni Yanga wataikaribisha Coastal Union majira ya saa 1 usiku ndani ya dimba la Mkapa. Na Jumapili ligi hiyo itaendelea tena kwa michezo mitatu kuweza kupigwa katika viwanja tofauti. Biashara United watacheza na Mtibwa Sugar majira ya saa 8 mchana. Mchezo mwingine ni JKT Tanzania watacheza na Simba majira ya saa 10 jioni katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma, na mchezo wa mwisho utakuwa ni mchezo wa Azam dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Chamazi majira ya saa 1 usiku. Na Jumatatu tarehe 5 Oktoba, raundi ya 5 ya ligi hiyo itahitimishwa kwa mchezo mmoja ambapo KMC watacheza dhidi ya Polisi Tanzania majira ya saa 10 za jioni. Hizo ni taarifa ambazo zimeweza kujiri ndani ya ukanda mzima wa kimichezo. Hii ni Uhondo TV na hii ni Uhondo Michezoni. Shukrani kwako ambaye umeweza kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati, ambapo nimeweza kuhitimisha taarifa zote kubwa ambazo zimeweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Kikubwa tu endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV kwa updates na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika sehemu mbalimbali, ikiwemo katika upande wa michezo, siasa pamoja na burudani, hali kadhalika na taarifa za kijamii. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi, hadi wakati mwingine tena ndani ya Uhondo Michezoni.